Philemon, kwa kuwa umekubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nawe umeamua kubatizwa, nami mtumishi wake ninakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amen.
Amen. Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Philemon.
Amen.
Sasa ni kiumbe kipya.
Amina.
Ya kale yamepita, sasa yanaanza mapya.
Amina.
Amen.
Huu ni ubatizo wa kweli ambao Yesu alielekeza ya kwamba wote wanaochagua kupita njia yake sharti wapite katika njia hii.
Amen.
Na kwa sababu hiyo, jioni ya leo yawezekana wapo watu ambao
Tunapoambiwa tuombeeni neema watu ambao wamepotea, basi tunamaanisha kitu kama hiki. So bana, Agley, moja kati ya watu ambao walikuwa wananyoshewa sana video kutokana na muonekano wake na matendo yake ni vitu viwili tofauti. Huyu jamaa ni maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii, ni mtu ambaye alikuwa anajishughulisha na uuzaji wa vipodozi, mawigi hivyo. So bana, ni mtu ambaye anahusishwa kuwa ni mshiriki wa mapenzi ya jinsia moja, na huyu ulimuona hata kwenye ile video ya Pita Huku ya kwake Dulla Makabila. So akizungumzia ile content ambayo ilihusiana pale kwamba awe shoga pita huku. So bana, ni kama vile jamaa alionekana kufurahia kile kitendo cha kuitwa vile. So huyu mwamba bwana, kuna moment ameipitia kwenye maisha. Hata hiyo video unaiona kwamba akiwa anabatizwa upya ni kutokana na kitu ambacho kimemkuta kwenye maisha yake kwa sasa hivi. Lakini wengi wamempa hongera Catherine Kahabi, mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipigania vita ya mapenzi ya jinsia moja na ushoga. Huyu mwanadada hongera ziende kwake kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anapambania sana ile swala. So bana, Agley kabla ya kuokoka, ni nini ambacho kilimfanya mpaka amue kuokoka? Ye mwenyewe kwenye mitandao yake ya kijamii amefuta kila kitu. Hata ukiingia kwenye Instagram yake unakutana na maswala mengine kabisa. So ni tofauti na mwanzo. Mwanzo ulikuwa ukiingia unakutana na kina Wema Sepetu, maswala ya mawigi mawigi, mapicha mapicha yasioeleweka. So ye mwenyewe anasema kwamba hivi karibuni nimeumwa nusu nife, nimemshuhudia Mungu kwa macho yangu akinirejeshea uhai. Hili ni funzo hata kupona kwangu bado nashangaa, sijui imekuwaje. Kuanzia leo nafuta kila kitu kibaya kwangu na kuwa mpya, namrudia Mungu. Mimi sio mshiriki wa mapenzi ya jinsia moja tena, nampenda Mungu na nitamtumikia siku zote za uhai wangu. Haya ni maneno ambayo aliyatamka Agley mwenyewe baada ya kuona kuna moment amepitia. So yeye anasema amerudishiwa uhai na yeye mwenyewe hapo amekiri kwamba hatakuwa mshiriki tena wa mapenzi ya jinsia moja. Catherine Kahabi akiwa ni mmoja kati ya wapambania haki ambao wanapinga sana masuala haya ya mapenzi ya jinsia moja. Yeye mwenyewe aliposti ile video ya huyo Agley na akaandika kwamba naposti hii video nikiwa natetemeka, huku akaweka emoji ya kulia. Afu akasema Yesu amemkomboa Agley TZ, ameachana na maisha ya ushoga, ameamua kumrudia Mungu aliye hai na amebatizwa na amekuwa kiumbe kipya. Akaweka emoji za mikono. Wakristo wote njooni hapa tumshukuru Mungu pamoja na tumtie moyo ili asirudi nyuma. Agley TZ, kama ni mtaji tutakuchangia, usikubali kurudi nyuma tena. Ikiwezekana hata hili jina la Instagram ulibadilishe, utumie jina uliobatizwa nalo. Yesu asante, Yesu asante kwa kumwokoa Agley. So bana, kama kawaida nikaona okay, nisiishie tu kwenye hizi post ambazo wamepost, niende kwenye comment, lakini nilichokutana nacho huko nikaona hapana, kusema nizilete hapa no. Ila moja kati ya kitu ambacho watu wamekaa chini na kujiuliza, akasema sawa amebatizwa, sawa ameamua kumrudia Mungu, ameamua kuwa mpya, lakini kuna sehemu ya mwili wake haiwezi ikawa mpya. Mimi sijui ni sehemu gani hiyo ya mwili wa Agley ambayo haiwezi ikawa mpya. Yani wanasema tayari watu waishamaliza, kwa hiyo haiwezi ikawa mpya. Mimi sijui ni sehemu gani bwana, drop comment hapo chini utuambie wewe unahisi ni sehemu gani ambayo watu wanaizungumzia. Mimi sijui, na nikaona ngoja nije kwako ili tuweze kudiscuss hapa. Embu wewe niambie kwenye comment hapo ni sehemu gani ambayo watu wanahisi kwamba kwa Agley haiwezi ikarudi hata Abebwe apelekwe wapi? Haiwezi karudi, sijui ni sehemu gani. Drop comment, subscribe, like, comment, kushare, kutano notification, utakomentisha kinoma noma. Bye bye, nasubiri comment yako.